Agano la kuzidishwa. Agano la kuzidishwa. Hebu sema agano la kuzidishwa.
Agano la kuzidishwa.
Sema agano la kuzidishwa.
Agano la kuzidishwa.
Yeah. Unajua naongea na wewe, nikwambia sema agano la kuzidishwa, unatakiwa useme, usiandike andike. Unasema ukimaliza unaandika. Sema amen.
Amen.
Sema agano la kuzidishwa.
Agano la kuzidishwa.
Yeah, agano la kuzidishwa. Lazima uelewe agano ni nini. Sema amen. Yeah. Mungu ni Mungu wa agano. Mungu ni Mungu wa nini?
Wa agano.
Wa agano. Sema amina.
Amen.
Lazima uelewe Mungu ni Mungu wa agano. Yeah. Na lazima nikwambie agano ni kitu cha namna gani, au kwa nini Mungu anaamua kufanya agano na mtu. Ndio maana mtu ambaye ana agano na Mungu huwezi kushindana naye. Mtu mwenye agano na Mungu huyo ni mtu mwingine kabisa. Hata kama wewe unawaza siku moja atafeli, hawezi kufeli. Hata wewe kama unawaza siku moja atashindwa, hawezi kushindwa. Hata kama unawaza siku moja hatafanikiwa, hawezi kuacha kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatembea na agano. Atembei tu na akili zake timamu, anatembea na agano ambalo Mungu amemuitia. Ndio maana anasema Mungu ni Mungu wa agano. Ndio maana unaona wakati Nuhu ametoka kwenye safina, Mungu akaweka agano kwamba sintaua tena. Sema amen.
Amen.
Na hilo agano Mungu aliloweka, ndio maana tunaona pakitanda mawingu sana, mvua ikitaka kunyesha nyingi, ule upinde unatokea. Mungu akitazama ule upinde anakumbuka lile agano. Mungu havunjagi agano. Mungu havunji agano. Agano kati yako na Mungu chunga sana lisije likavunjika. Sema tena amen. Ya, kwa hiyo nitakuelekeza tu vitu pale alafu utaelewa. Lakini unaandika agano la kuzidishwa. Agano la kuzidishwa. Sasa agano ni kitu cha namna gani? Agano ni kitu cha namna gani? Yaani wewe unawaza nini juu ya agano? Agano la kuzidishwa. Unataka Mungu akuzidishe kwenye eneo gani? Biashara? Unataka Mungu akuzidishe kwenye eneo gani? Uchumi? Unataka Mungu akuzidishe kwenye eneo gani? Maono? Unataka Mungu akuzidishe kwenye eneo gani? Uzao? Unataka Mungu akuzidishe kwenye eneo lipi? Lile eneo ambalo unataka Mungu akuzidishe ni lazima tufanye naye agano. Na hilo agano tutakalolifanya linakuwa ni agano la kuzidishwa. Sema amen. Uzidishwe kwenye eneo fulani. Kuna mtu mwingine anataka azidishwe kwenye eneo la biashara. Kuzidishwa ni kuwa na kitu zaidi ya kimoja. Sema amina. Mungu ni Mungu wa agano. Sema amina. Na ni lazima unapofanya agano Mungu akuzidishe. Ibrahimu akafanya agano, akazidishwa, akaambiwa utakuwa na uzao mwingi. Utakuwa na uzao mwingi. Sawa. Mungu anapofanya agano la kuzidishwa, unaweza ukashangaa baraka zinaongezeka, mafanikio yanaongezeka, pesa zinaongezeka, kibali kinaongezeka, maono yanaongezeka, kwa sababu umefanya agano la kuzidishwa. Hakuna agano ambalo linafanyika bila sadaka. Sema amen. Ndio maana nakwambiaga siku moja, anasemaga siku zote, kiongozi usiyekuwa na ufahamu alafu ni kiongozi wa kiroho, inamaanisha kuna mambo ambayo hayawezi kukaa sawa sawa, kwa sababu kuna mambo mengine hayahitaji akili hii ya kibinadamu. Pamoja akili ya kibinadamu ina sehemu yake na ni ya muhimu sana. Kuna mambo ya kiroho yanahitaji ufahamu wa rohoni ili watu waweze kujua wapi wanaenda, wapi wanaelekea, nini cha kufanya, nini hakitakiwi kufanya, tupo Kwenye majira gani? Na haya majira tunatakiwa tufanye nini? Tuombeje? Tumwabuduje Mungu kwenye majira haya? Tutajuaje kusudi la Mungu kwenye haya majira ambayo tupo sahihi? Haya mambo yanahitaji watu wenye ufahamu wa Mungu. Sema amina. Sema Roho Mtakatifu, nipe ufahamu.
Roho Mtakatifu, nipe ufahamu.
Yes. Ukipata ufahamu wa kiroho wa kimungu, utajua wapi pa kwenda na utajua wapi ambapo sitakiwi kwenda. Ukiwa na ufahamu wa kimungu utajua wapi ambapo ninatakiwa kuabudu, wapi ambapo sitakiwi kuabudu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo naomba Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tunaenda kwenye somo letu linasema agano la kuzidishwa. Unataka Mungu akuzidishe kwenye eneo gani? Unataka Mungu akuzidishe kwenye nini? Azidishe nini kwenye maisha yako ya kiroho? Azidishe nini kwenye uchumi wako? Azidishe nini kwenye huduma yako? Azidishe nini kwenye mipango yako? Unataka Mungu azidishe kitu cha namna gani? Kwa maana leo tunajifunza kwa habari ya agano la kuzidishwa. Agano la kuzidishwa, haya ni mapatano ya kiroho kati ya Mungu na mwanadamu. Mapatano. Yaani mwenye akili angeshaanza kuandika, sio ananiangalia. Angeandika ni mapatano. Sema amina. Agano la kuzidishwa ni mapatano ya kiroho kati ya Mungu na mwanadamu. Ama kwa lugha nyingine naweza kusema hivi, agano ni makubaliano kati ya mtu na Mungu. Makubaliano kati ya mtu na Mungu. Hilo ni agano. Makubaliano kati ya mtu na Mungu. Mtu na mtu. Mtu na shetani. Mtu na mtu wanaweza wakafanya agano. Mtu na shetani wanaweza wakafanya agano. Na pia mtu na Mungu wanaweza wakafanya agano. Agano ambalo linaweza likavunjika ni kati ya mtu na mtu. Mtu na shetani. Lakini agano kati ya mtu na Mungu alivunjikagi. Sema amina. Nimesema ni mapatano ya kiroho kati ya Mungu na mwanadamu, au ni makubaliano. Agano ni makubaliano. Agano la kuzidishwa ni makubaliano kati ya Mungu na mtu. Sema amen. Sema tena amen. Agano la kuzidishwa, mafanya matukio makubwa, ameua. Angekuwa hana haja na kina Sauli. Kuna mtu mmoja anasema amen. Mungu akikutafuta aangalie historia yako.
Amen.
Ndio maana Mungu hawezi kumwambia Benson ninakuhitaji unitumikie, kwa sababu tayari Benson labda ana utajiri wake. Mungu akimtaka Benson amtumikie, ataifilisi mali yote, ahakikishe Benson ya. Alafu nitakuja kukuambia sifa za agano la kuzidishwa. Sifa. Agano la kuzidishwa lina sifa zake. Lakini kwa sasa nataka nikupe maandiko kadhaa, alafu tutaenda kwenye sifa za agano la kuzidishwa. Hii ni agano la kuzidishwa lina sifa gani? Tunapata sifa gani kwenye hili agano la kuzidishwa? Lakini kabla sijaenda kwenye sifa, ninataka unisomee kitabu cha Mwanzo 17 na mstari wa kwanza pale. Utaenda mpaka kwenye mstari wa ngapi? Mpaka kwenye mstari wa mpaka kwenye wa 5. Mwanzo 17 na mstari wa kwanza. Tuone maandiko pale yanazungumza kitu cha namna gani. Utaendaenda pale mpaka 5.
Nitasoma.
Au utaenda mpaka karibia 7 hivi. Hebu twende.
Nitasoma.
Karibu.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 90.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka mingapi?
99.
Mtu wa miaka 99.
Bwana akamtokea Akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu.
Bwana akafanyaje? Akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Miaka 99 Abrahamu alimfahamu Mungu kama Mungu Mwenyezi. Sema amina.
Amen.
Alimtokea kama Mungu nani?
Mwenyezi.
Mungu ana majina mengi. Alipomtokea Musa alimwambia mimi ni niko ambaye niko, ninakutuma. Sema amen. Lakini amemtokea Ibrahimu, hajamtokea kama mimi ni Alfa na Omega. Hajamtokea kama mimi ni niko ambaye niko. Amemtokea kama Mungu Mwenyezi. Akiwa na miaka 99 Abrahamu ndiyo anatokewa na Mungu. Tena Mungu anasema nilimtokea Abrahamu kwenye ile miaka akanifahamu kama Mungu Mwenyezi. Hebu rudia hiyo andiko. Rudia hiyo andiko.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99,
Alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi.
Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi.
Yaani Mungu ana tabia, Mungu anapokutokea ana tabia ya kujitambulisha. Hebu sema Mungu anajitambulisha.
Mungu anajitambulisha.
Anamwambia mimi ni Mungu Mwenyezi. Maana yake amejitambulisha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Lakini leo askari anaweza akakukamata ukamwambia we mkamilifu.
Nami nitafanya mkamilifu.
Ukawe nini? Mkamilifu.
Nami nitafanya agano
Nami nitafanya agano.
langu nawe.
Haya sasa ni makubaliano kati ya Mungu na mtumishi wake. Naambia uende mbele yangu ukawe mkamilifu, lakini unapokuwa mkamilifu, mimi nataka nifanye agano.
Amen.
Mimi nataka nifanye agano. Hebu soma hapo kwenye hilo agano.
Nami nitalifanya agano langu nawe.
Nami nitalifanya agano langu nawe, nami nitakuzidisha sana.
Nami nitakuzidishia sana.
Hebu sema nitakuzidisha sana.
Nitakuzidisha sana.
Hebu rudia, nitakuzidisha sana.
Nitakuzidisha sana.
Kwenye maagano unaingia kwenye nini?
Kwenye agano.
Yes. Yaani lazima utoke kwenye maagano alafu uingie kwenye agano. Kwa sababu maagano mlioingizwa kulikuwa kuna makubaliano fulani, kulikuwa kuna sadaka fulani imetolewa, mkaingizwa kwenye yale maagano. Ndio maana kuna mtu anaweza akakwambia mimi siruhusiwi kufanya kitu hichi kwa sababu kwenye familia yetu tumefanya maagano. Kwa hiyo ili haya maagano yaweze kuvunjika na wewe uweze kufanikiwa, ni lazima ukubali kuingia kwenye agano. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. Kwa nini? Kwa dhabihu. Sema tena amen.
Amen.
Kwa lazima ufanye agano. Mimi nitafanikiwa tu, Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, lakini kama una ufahamu hauwezi kufanikiwa. Sikiliza, Yesu kuwepo na mtu kuwa na ufahamu ni vitu viwili tofauti. Yesu anaweza kuwepo kabisa ndani yako, lakini kama hauna ufahamu, kufanikiwa ni ngumu. Mafanikio yanahitaji ufahamu. Kutoka kwenye maagano kunahitaji ufahamu. Kutoka kwenye madhabahu za kichawi kunahitaji ufahamu. Ndio maana kuna mtu anaweza akaokoka kabisa, lakini kama hana ufahamu pamoja na Yesu wake, anaonekana huyo Yesu hana maana. Sema amina. Nilikwambia kifudifudi maana yake Abrahamu alionyesha utii ama unyenyekevu.
Mungu akamwambia.
Nikakwambia kifudifudi maana yake aliamini kile ambacho Mungu alimwambia.
Amen.
Na nikakwambia kifudifudi maana yake alionyesha kuwa tayari. Mungu hafanyi agano na watu ambao sio watii, wasioamini na wasio tayari. Kwa Mungu anafanya agano na watu wa namna gani? Ambao wanautii, ambao wako tayari, alafu wenye imani. Hebu sema imani. Rudia tena imani.
Imani.
Sema utii. Sema amen. Hebu endelea chini pale kidogo.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Akaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia, hili ndilo agano langu nawe,
Mungu akamwambia, hili ndilo agano langu na wewe,
utakuwa baba wa mataifa mengi,
utakuwa baba wa mataifa mengi. Angalia, wala Jina lako hutaitwa tena nini?
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu. Abrahamu.
Hutaitwa tena nini?
Abrahamu.
Utaitwa nani?
Lakini jina lako litakuwa Abrahamu.
Wala jina lako utaitwa nani?
Abrahamu.
Utaitwa nani?
Jina lako litakuwa Abrahamu.
Huduma, kuzidishwa kwenye maeneo mbalimbali na kufanikiwa. Agano la Mungu lina tabia ya kukuondoa kwenye utambulisho wa madhabahu za kifamilia, utambulisho wa madhabahu za ukoo. Linakutambulisha upya kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli. Kwa hiyo ni lazima utambulishwe upya kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kupitia agano. Sema tena amen. Naona Ibrahimu anavuliwa utambulisho aliyokuwa anatambulika kwenye ile madhabahu ya kwao, anavikwa utambulisho mwingine mpya ambao utasababisha yeye afanikiwe kwenye kila eneo. Hebu soma tena pale mstari wa 5. Soma tena pale mstari wa 5.
Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu.
Wala jina lako utaitwa tena nani?
Abrahamu.
Kwa hiyo Abrahamu ili ni jina ambalo linatokana na madhabahu ya kwao. Hebu sema jina linalotokana na madhabahu ya kwao.
Jina linalotokana na madhabahu ya kwao.
Unakuta mtu mwingine ameitwa jina la bibi yake Vumilia. Yaani wewe kila kwenye ndoa unateseka tu, unavumilia. Yaani hutoki kwenye hiyo ndoa, unavumilia tu. Yaani unakutana sijui na mambo gani, wewe kazi yako ni kuvumilia tu. Kwa nini? Ulipewa jina linalotokana na madhabahu ya kwenu, madhabahu ya ukoo. Sasa hili jina la Abrahamu lilikuwa ni jina ambalo linamtambulisha kwenye madhabahu ya baba yake Tera. Hebu sema Tera.
Tera.
Tera ni baba yake Ibrahimu. Kwa hiyo hii jina ambalo amepewa Ibrahimu, Abrahamu, lilikuwa linamtambulisha yeye kwenye madhabahu ya kwao, madhabahu ya asili. Lilikuwa ili jina lilikuwa limebeba, na jina la mtu huwa linabeba hatima yake, linabeba kusudi la Mungu juu ya maisha yake.
Amina.
Sema tena amen.
Amina. Amina.
Kwa hiyo Ibrahimu ili aweze kufanikiwa, ili jina ambalo linamtambulisha kwenye madhabahu ya ukoo, ni lazima apewe jina jingine litakalo mtambulisha kwenye madhabahu ya Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli.
Amen.
Ili nini? Ili lile agano aliloingia na Mungu aweze kuzidishwa kwenye maeneo mbalimbali. Sema tena amen.
Amina.
Soma tena mstari wa 5.
Wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Litakuwa nani? Basi jina lako utaitwa tena Abrahamu, jina lako litakuwa Ibrahimu. Maana yake madhabahu ya ukoo inakutambua kama Abrahamu, lakini unapopewa utambulisho mpya, ile madhabahu ya ukoo haikutambui tena kama wewe ni Abrahamu, itakutambua kama wewe ni Ibrahim. Kwa hiyo agano la Mungu lina tabia ya kukupa utambulisho mpya. Twende tutaratibu, utanielewa. Mwanzo 22:11.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu kutoka mbinguni, akasema, Abrahamu, Abrahamu.
Akamwita kutoka mbinguni, akasema, Abrahamu, Abrahamu. Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako,
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa ukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Abrahamu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo dume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Abrahamu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo dume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Basi Abrahamu akaenda akamtoa huyo kondoo,
Basi Abrahamu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Tulia hapo. Hakuna agano ambalo Mungu ataingia na mtu bila sadaka. Sema amen. Huyu ametoa sadaka aina gani?
Ni sadaka aina gani? Hiyo sadaka ni aina gani imetamkwa? Ukiwa unasoma ni sadaka aina gani? Ni kuku huyo?
Ni mtoto.
Kondoo.
Ni kuku?
Kondoo.
Ni nani?
Kondoo.
Si kanisa msimseme sasa ni sadaka gani?
Ya kondoo.
Alitoa sadaka. Ibrahimu alitoa sadaka ya mtoto wake.
Yaani watu ambao hawana ufahamu wa Malaika wa Bwana akamuita Abrahamu mara ya ngapi?
Mbinguni. Mara ya pili.
Amemtokea mara ya kwanza akamwambia usimnyoshee mtoto wako mkono, geuka. Akaona mwanakondoo ili amtoe badala ya mtoto wake. Sawa? Kwa sababu ya lile agano ambalo Ibrahimu amefanya na Mungu wake kupitia ile sadaka ya mwanakondoo, lile agano lilikuwa na nguvu sana, likasababisha malaika wa Mungu akashindwa kujizuia, akamtokea mara ya pili tena. Mara ya pili yule malaika anamwambiaje? Anamwambiaje Ibrahimu?
Malaika wa Bwana akamwita Abrahamu mara ya pili
Akamuita Abrahamu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, umeamua kufanya agano na Mungu kupitia hii sadaka ya mwanakondoo, badala ya kumtoa mtoto wako ukatoa huyo mwanakondoo.
kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao,
Kwa sababu umefanya hivi, Bwana anasema, endelea,
mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako
mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulioko wapi?
kama nyota za mbinguni, na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zao,
Ulioko pwani. Na uzao wako utamiliki lango la adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Sema amina.
Amen.
Kwa nini leo tunabarikiwa? Kwa nini leo tunabarikiwa? Kanisa, kwa nini leo tunabarikiwa? Alafu baadaye nitakwambia sifa za agano la kuzidishwa, utaziandika, alafu tunaomba, alafu unakwenda.
Mungu akamtokea Yakobo tena.
Mungu akafanyaje?
Akamtokea Yakobo tena.
Akamtokea Yakobo tena
Aliporudi kutoka Padan Aram,
aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki.
akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Mungu akamwambia Yakobo, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Akamuita jina lake Israeli.
Akamuita jina lake Israeli.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke. Basi muona hilo agano la kuzidishwa. Abrahamu akaambiwa nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Yakobo mtoto wa Ibrahimu naye anaambiwa uzidi na kuongezeka. Agano. Agano linasababisha mtu azidi, aongezeke kwenye eneo gani? Kwenye uchumi. Baraka ziongezeke kwenye uchumi, baraka ziongezeke kwenye ndoa, baraka ziongezeke kwenye biashara yako, yanazidi na kuongezeka. Unakuwa na kitu kimoja, huyo mtu amezidi na kurudia tena. Yakobo akaambiwaje? Rudia tena pale.
Mungu akamtokea Yakobo tena.
Torati 28 mstari wa kwanza.
Itasoma.
Ndiyo.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
kwa bidii, kutunza kuyafanya maagizo yake yote
na ukatunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako, endelea, atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Endelea.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sifa za agano la kuzidishwa. Sifa za agano la kuzidishwa. Andika alafu tuombe, alafu nikuruhusu uende sasa na wewe nyumbani. Sifa za agano la kuzidishwa. Sifa za agano la kuzidishwa. Sifa ya kwanza, hulenga kizazi. Hulenga kizazi. Maana yake hutafanikiwa wewe peke yako.
Utafanikiwa wewe na kizazi chako. Hulenga kizazi. Sifa za agano la kuzidishwa, hulenga kizazi. Sifa ya pili, huambatana na majaribu. Huambatana na majaribu. Agano mara nyingi linaambatana na majaribu. Hapo kwenye majaribu naandika A. Nikupe tafsiri. A. Kabla ya agano kuja kuna majaribu au vipimo vya imani. Kabla ya agano kuja kuna majaribu ama vipimo vya imani. Ndio maana tunaona baada ya Ibrahimu kufanya agano na Mungu, tunaona Mungu anamjaribu. Anamwambia mtoe mwanao kuwa sadaka, na Ibrahimu kwa sababu ana imani, kwa sababu ni mtii, kwa sababu yuko tayari, hakujizuia. Kabla ya agano kuja kuna majaribu au vipimo vya imani. Kuambatana na majaribu nimekuambia, nikakutafsiria hapo. Kuambatana na imani. Kabla ya agano kuja kuna majaribu au vipimo vya imani. Hutolewa kwa walio tayari. Hutolewa kwa walio tayari. Hutolewa kwa walio tayari. Ndio maana tunaona Ibrahimu alitoka kwao kwa sababu alikuwa tayari. Toka katika nchi ukaayo, uende katika nchi nitakayokuonyesha, nataka nibariki. Akatoka kwa sababu alikuwa nini? Alikuwa tayari. Sema amen. Huambatana na sadaka maalum. Ibrahimu alitoa sadaka ya Isaka. Agano huambatana na sadaka maalum. Kwa hiyo lazima uwe na sadaka maalum ya kujiunganisha na agano la kuzidishwa. Sadaka maalum huambatana na sadaka maalum. Ibrahimu alitoa sadaka ya Isaka. Mambo ya kuzingatia kwa herufi kubwa ili uingie kwenye agano la kuzidishwa. Mambo ya kuzingatia ili uingie kwenye agano la kuzidishwa. Unazingatia mambo gani? Mambo ya kuzingatia ili uingie kwenye agano la kuzidishwa. Na kutajia ya mambo matano. Alafu baada ya hapo tunamwabudu Mungu. Moja, utii kamilifu kwa Mungu. Utii kamilifu kwa Mungu. Lazima uwe mtii. Yaani lazima uwe mtii. Sio mara leo kwa Festo, mara kesho kutwa sijui kwa John Devi, mara umetoka kwa John Devi huko kwa John Lisu. Imani isiyoyumba na vitu visivyompendeza Mungu. Lazima ujitenge na vitu ambavyo havimpendezi Mungu, marafiki ambao sio sahihi, ushirikina, uzinzi, mambo mengi ujitenge nayo. Nimeshtaja ngapi? Tatu tayari. Nne, toa sadaka ya kiagano kwa imani. Sadaka ya kuingia kwa agano la kuzidisha unatoa kwa imani. Toa sadaka ya kiagano lakini ni kwa imani. Unatoa sadaka ya kiagano lakini ni kwa imani. Tii maagizo ya Mungu bila tii. Hiyo ndio ya mwisho. Tii maagizo ya Mungu bila masharti. Yaani kile Mungu ana mamlaka yako, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Ee Bwana Yesu, naomba rehema, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, naomba rehema, kwa ajili ya maagano yaliyofanyika juu ya maisha yangu, juu ya madhabahu, madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya ukoo, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, unirehemu mimi, unisamehe mimi, maana imeandikwa, baba zetu walitenda dhambi, hata hawako, lakini sisi tumechukua maovu, Ee Bwana Yesu, naomba rehema, naomba rehema, kwa ajili ya madhabahu, ya ukoo wa kwetu, Ee Bwana Yesu,
Mamlaka yako, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba rehema kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya afya yangu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Naomba rehema kwa ajili ya maagano yaliyofanyika juu ya maisha yangu, juu ya madhabahu, madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya ukoo. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, unirehemu mimi, unisamehe mimi, maana imeandikwa, baba zetu walitenda dhambi, hata hawako, lakini sisi tumechukua maovu. Ee Bwana Yesu, naomba rehema, naomba rehema kwa ajili ya madhabahu ya ukoo wa kwetu.
Ee Bwana Yesu, hiyo madhabahu imepokea sadaka, sadaka ya damu, damu za watu, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu za wanyama.
Hiyo madhabahu imepokea sadaka, sadaka ya damu, damu za watu, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu za wanyama. Na ile sadaka ilisimama kunena mabaya juu ya maisha yangu.
Ile sadaka ilisimama kunena mabaya juu ya maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, alipofanya maagano makaburini, kwenye miti, kwenye mawe, njia panda, wakalichukua jina langu, wakaliunganisha na hayo maagano ya kifamilia.
Ee Bwana Yesu, alipofanya maagano makaburini, kwenye miti, kwenye mawe, njia panda, wakalichukua jina langu, wakaliunganisha na hayo maagano ya kifamilia.
Maisha yangu yameharibika, maisha yangu yamekuwa na vita, maisha yangu hayaeleweki.
Maisha yangu yakaharibika, maisha yangu yamekuwa vita, maisha yangu hayaeleweki.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema kwa ajili ya maagano yaliyofanyika kwenye ukoo wangu, kwenye kizazi changu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema kwa ajili ya maagano yaliyofanyika kwenye ukoo wangu, kwenye kizazi changu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Maagano hayo yamesababisha magonjwa yakatuandama, umasikini ukatuandama, mambo mabaya yakatuandama, ajali ikatuandama, roho ya kukataliwa ikatuandama, mauti ikatuandama.
Maagano hayo yamesababisha magonjwa yakatuandama, umasikini ukatuandama, mambo mabaya yakatuandama, ajali zikatuandama, roho ya kukataliwa ikatuandama, mauti ikatuandama.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu,
kupitia damu ya Yesu, damu ya agano iliyomwagika pale Kalvari, ninaiachilia hiyo damu ya agano kwenye ukoo wa kwetu, kwenye familia ya kwetu, hiyo damu, hiyo damu ikanene mema juu ya maisha yangu, ikaharibu kila maagano, kila maagano ya mauti, ya magonjwa, umasikini, kukataliwa yaliyofanyika kwenye madhabahu kwa ukoo wa kwetu.
kupitia damu ya Yesu, damu ya agano iliyomwagika pale Kalvari, nikaiachilia hiyo damu ya agano kwenye ukoo wa kwetu, kwenye familia ya kwetu, hiyo damu, damu ikanene mema juu ya maisha yangu, ikaharibu kila maagano, kila maagano ya mauti, ya magonjwa, umasikini, kukataliwa, yaliyofanyika kwenye madhabahu kwa ukoo
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, sauti, Ee Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako, siko mikono mitupu, siko mikono mitupu, niko na sadaka, na hii sadaka ni sadaka ya kufanya agano, ya kufanya agano kati yangu na wewe, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako, siko mikono mitupu, siko mikono mitupu, niko na sadaka, na hii sadaka ni sadaka ya kufanya agano, ya kufanya agano kati yangu na wewe, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Hii sadaka ninaenda kufanya agano na wewe, kila maagano yaliyosimama kunitesa, kunifunga, kunimaliza, kupitia sadaka hii ya agano iliyosimama nayo, niliyoikamata kwenye mkono wangu wa kuume, kila agano, kila agano la umasikini, la magonjwa, la mateso, la mikosi, la mauti, la kukataliwa, ikaharibike, ikavunjike, ikasambaratike kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Hii sadaka inaenda kufanya agano na wewe, kila maagano yaliyosimama kunitesa, kunifunga, kunimaliza, kupitia sadaka hii ya agano iliyosimama nayo, niliyoikamata kwenye mkono wangu kuume, kila agano, kila agano la umaskini, la magonjwa, la mateso, la mikosi, la mauti, kukataliwa, ikaharibike, ikavunjike, ikasambaratike, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, agano hili linaloingia pamoja na wewe ni agano kuzidishwa
Agano hili linaloingia pamoja na wewe ni agano la kuzidishwa kwenye uchumi wangu, kwenye baraka zangu, kwenye uzao wangu, kwenye biashara.